Ruto is an agent of the devil.
Mimi nataka serikali ya Kenya itafutie vijana wetu kazi na nguvu na rasilimali na moyo wote, vile walitafutia Raila kazi kule AU.
For Raila to say that he's going round Kenya collecting views of his supporters, whether to work with Ruto or not, it is like telling people that you're consulting them so that you can go in bed with Satan.
I am seeing the seat of the president empty.
I hereby stand and declare war between Ruto and Raila. Father, let that war erupt now.
Mambo sio mazuri. Maisha ya Wakenya imeenda ikibadilika ikirudi chini. Hata hapa vile tumekaa hapa Matisi, mimi najua kuna watu hata hawajakula.
I want to give one more advice to the president.
Amekula SHA, amekula SHI, amekula ng'ombe, amekula nyumba.
And this is very serious.
Amekula Riggy G, amekula Methu, hata mimi amenikula.
This is very urgent. Praise the name of the living God. Hallelujah.
Kuna mtu ako na mgonjwa hospitali hana dawa, ama kama mmoja ni mgonjwa akipewa dawa, wale wengine wagonjwa pia kwa hiyo boma wanagawana hiyo dawa.
Mr. President, listen to me. There is a very serious conspiracy against you and your government.
Kwa mifuko ya watu hakuna pesa, watoto wanapita mitihani, kwenda shule fees inakuwa ni challenge.
This morning when I woke up, I was crying tears because what I saw was not good. Hallelujah.
Wale ambao wamemaliza kusoma hakuna kazi.
I saw the seat of the president empty. You hear me?
Lakini ikifika masuala ambayo yanahusu mwananchi wa kawaida inakuwa tu ni mchezo, hakuna pesa, hakuna nini, nobody's interested.
Mr. President, listen to me and listen to me well. I am a prophet. I'm not into politics. I'm here to advise you as an oracle of God.
Hatutalia hii forever. Ndio mimi nasema watu wetu, Mwenyezi Mungu amekupatia power of the vote. Chukua kitambulisho, chukua kura. Ikifika 2027 angalia maisha yako.
As a voice of God.
Wale watu ambao wanaongoza taifa la Kenya ni wale wale wanaunda mrengo huu, wanaingia kwa hii, wanaingia kwa hii, wanaingia lakini ni wale wale.
Now I'm telling you, by the first quarter of the year.
Mambo haitabadilika. Mtu asikwambie kwamba eti Raila akiingia kwa serikali mambo itabadilika, ndio itakuwa hata mbaya zaidi.
By within the first quarter of the year, we will have a new dispensation. And these things will not come through vote.
Mr. President, don't take every advice, especially from your opponents. There is a conspiracy. There is a conspiracy to overthrow your government.
This thing will not, I'm saying first quarter of coming year, we will be experiencing some changes.
Huwezi kwenda kwa serikali useme unaenda kuimplement policy zako kwa serikali.
And it does not mean good for this nation. It does not mean good for the people of Kenya.
Ukienda kwa serikali unaenda kuimplement SHA na SHIF, utaweka yako huko. Tunabebwa vibaya kwa sababu nyinyi mmekubali kubebwa vibaya.
From now henceforth, about give us 6 months, 7 months there, something might be happening.
They saw how you reacted with the youth, and they saw your weakness. They want to capitalize on your weakness, and they want to overthrow your government. There are plans underway. The army is already divided.
Lakini wakati tumekataa watatufanya nini? Kwa kwa lazima. Na haya maneno nasema ina affect Mluhya, ina affect jamii zingine zote katika taifa la Kenya.
A paradigm shift that are godly, is godly, not political, not politician, not anything, but God would realign Kenya to his glory.
Mr. President, listen to me. Be careful whenever you make your decisions.
Yeah, because we'll be having so many crises. We'll be having so many crises. We'll be having, in the middle of everything, we shall also have some sort of like bendera nusu mlingoti and things like that will be happening here and there.
Baba amerudi na nimesema nitakuja kuuliza watu wangu wote.
Amerudi kufanya nini? Wewe wakati ulikuwa unaenda kusimama kura ya huko AUC uliuliza watu na hiyo msiembe umebeba hiyo?
Tunafuata watu na sababu.
Haufuati mtu wenye uko na sababu, kwa sababu wewe hakuna sera ambayo uko nayo.
iko na sera,
Na kuuliza Raila, hakuna sera ambayo uko nayo.
Another government And then you are kind of challenging the government. Now, Raila knows how best to place his troops and when to start hitting. Now that they are through with one man, they have created, now he has pocketed all the Kikuyus are here. Because if a challenge to remove Ruto comes tomorrow, the people to finance it will be Kikuyus because of what has happened.
Kwanza hakuna kitu unatetea wewe.
Sisi tumekuwa tukitetea,
Sikiza nakwambia hakuna kitu unasema.
kutetea haki ya wananchi wa Kenya,
Hakuna mtu umetetea. Wakati watu wanauliwa hapa leo, wewe ulikuwa unaenda hapo kufanya nini?
Ile katiba tulileta ya chungwa ilileta ugatuzi katika taifa letu.
Hakuna chungwa hapo, chungwa imeoza. Hakuna.
Ugatuzi tumeleta, lakini haifanyi kazi sawa sawa, kwa sababu pesa.
Hakuna. Wewe wakati umeanguka kura ndio unaanza kuona Wakenya. Unaanza kuona Wakenya sasa ndio wazuri.
The president is always intelligent, ahead of time.
Ah, no, no. Yes.
You can never, let's agree.
He used to be. He used to be.
The president is a master.
No, Ruto used to be. This is not the Ruto used to be. The Ruto that we voted for is not the Ruto that is running the nation.
Sasa tumesema siku ya leo tumejielekea.
Eh? Eh? Tunakujua sana. Acha tena tunarudi kuanalyze mambo yako.
Sasa tumesema
Wanafanya Wakenya wanafikiria watu wa Kenya ni wajinga.
siku ya leo
Sasa tumesema wewe, na tulikuwa tumekuambia, wakakwambia ukaenda Gen Z uka support Adani. Saa hii sasa unarudi kuanza kusumbua hapa watu. Sasa tumerudi, tumerudi, umerudi. Kwani nani alikuwa amekutuma huko kwa Ruto? Unajua Raila unaonanga watu kwa tu matako, lakini hata hujuangi vitu.
Yes. Yes. Just go and sit down.
You want to say he can be caught off guard if such a thing?
He's already. Gen Z was here. Where was he? The intelligent man. Gen Z was here. Where was he?
baba amerudi, na nimesema nitakuja kuuliza watu wangu wote kwanza mwelekeo.
But baba amerudi. Kwenda. Eh? Mwelekeo gani? Hatuna haja na mwelekeo yako hiyo.
Hiyo mwelekeo sio sisi, si watu wa kufuata watu wa ovyo ovyo, tunafuata watu wana sababu.
Hakuna haja na mwelekeo yako. Na venye ulikuwa unafuata Ruto ukasema my brother, my brother.
That a parliament was run over. And you have intelligence. You have everything. Eh? Where?
Hakuna.
Chama cha ODM ni chama ambayo iko na sera kamili na msimamo, na vilevile sisi tumekuwa tukitetea haki ya wananchi wa Kenya na tutaendelea kutetea haki ya wananchi wa Kenya, sio
Chama uliuzia expert wako wote ukapatia na kina Joho. Ukapatia kina Joho. Ukapatia Joho kina Oparanya. Kwani ulikuwa unafikiria tu utakuja kwa hitaji? Hakuna haki ambayo yote unatetea wewe.
ile katiba tulileta
Hakuna katiba wewe unatetea wewe. Wewe unateteanga tumbo yako.
ya chungwa
Now, because the old man looks confused and he's in a dilemma, he doesn't know what to do right now, even after prophecy have come for him to stay away from Ruto, I now want to help him, and I'm going to help him. Father, in the name of Jesus, by virtue of your gospel, I am an apostle and a prophet. Raila Odinga is working. He wants to work with William Ruto to destroy our country so that Ruto will continue defiling our churches, so that Ruto will continue oppressing our people, so that Ruto will continue abducting our children, killing them, and destroying our economy. This is a company, a union, a partnership of evil, of wickedness, which can only be made from hell. As an apostle with authority to oversee the affairs of the nations of the earth.
ilileta ugatuzi katika taifa letu.
Hakuna, hakuna. Ni Kibaki alileta.
Ugatuzi tumeleta, lakini haifanyi kazi sawasawa, kwa sababu pesa inatolewa Nairobi kuja hapa chini, pesa inakaa mingi kule Nairobi.
Ukishakuwa desperate alafu unaanza kurudi kwa Kenya na mshinga yako hiyo. Hakuna. Wacha kusinya watu. Ah, kwenda huko.
Tunataka kuona kama pesa inatoka Nairobi ya kutosha na inatumia vizuri hapa katika
Sasa unatafuta nini kwa siasa wewe? Raila anakuuliza unatafuta nini kwa siasa? Chenye unatafuta tu ni nini? Eh? Unatafuta nini kwa siasa? Wacha kusumbuka watu wewe. Na tumerudi. Rudi au unarudi nani?